Wa Nteze Media, karibu sana siku ya leo, bora kweli kweli, siku ya Jumanne nzuri haswa haswa hapa jijini Dar es Salaam, tuko bora kabisa. Wewe ambao uko nje ya mipaka ya jiji la Dar es Salaam unaendeleaje? Karibuni sana kwenye nje box ya Nteze Media, karibuni tena kwenye soka kupitia Nteze Media. Kwanza ni kushukuru wale wote ambao wamesha comment, wamelike na wameshare, pia wameandika jumbe zao hapo kupitia Nteze Media. Binafsi nitazisoma. Asante kwa ambao washaandika comment zao, pia wamesubscribe channel yetu Nteze Media. Mambo yamekuwa ni mazuri kabisa. Hii sauti ni ya Nteze Junior. Pita kwenye page ya Nteze Media TZ pale Instagram, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Upite kwenye page ya Hassan Simba underscore TZ au page ya Hassan Nteze Junior, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Siku leo na taarifa ya usajili ambapo unamhusisha Ibrahim Keita. Yes, beki wa kulia huyo anahusishwa na mnyama Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili 2025 2026 kwenye mzunguko wa masuala ya usajili hapa nchini Tanzania. Vyombo vya habari vina ripoti. Yes, Ibrahim Keita ni mchezaji wa kimataifa wa Mauritania mwenye umri wa miaka 24, izingatiwa amezaliwa 2001, yes, mwezi Machi, na mpaka sasa ana umri wa miaka 24. Ibrahim Keita ni mchezaji kimataifa kutokea pale Mauritania, ni beki wa kulia ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye soka ambayo yeye anashiriki kwenye ligi kuu ya pale nchini Kongo ambayo anakipiga kwenye timu ya TP Mazembe. Yes, wana Lubumbashi hao, TP Mazembe, Englebert Mazembe. Ibrahim Keita ni beki ambaye anatajwa huenda akajiunga na Simba kwenye dirisha kubwa la usajili la 2025 2026 kwenye msimu unaokuja, na hivi punde, hivi karibuni dirisha litakuwa wazi kwa hapa nchini Tanzania. Kwingine duniani washakuwa open kabisa, na pia dirisha lao lishafunguliwa, kwa mfano pale nchini Uingereza na nchi nyingine zote ambazo zinahusika na masuala ya soka. Yes, wameshafungua madirisha ya usajili kwa timu zote kuboresha vikosi vyao. Kwa hapa nchini Tanzania ligi bado inaendelea, lakini tetesi ambazo zinazungumzwa. Kwa Simba wanahusishwa na Ibrahim Keita kutoka timu ya TP Mazembe. Anatajwa huenda akaja kuchukua nafasi ambayo imekosa msaidizi pale kwa Shomari Kapombe, beki wa kulia upande wa Simba Sports Club. Kumbuke Simba Sports Club dirisha kubwa la 2024 2025 walifanya maingizo mapya na kuingiza wachezaji kama vile kina Kevin Kijili na pia alipata msaidizi wake David Kameta Duchu ambao hawajaonyesha performance nzuri na kumkompiti Shomari Kapombe.